Ningekuwa wapi? Kama si wewe Bwana, ningeitwa nani? Ndio maana nakuimbia Mungu wangu wewe, ndio maana nakusifu Mungu wangu wewe. Wewe
Amina. Katika uwepo huo unaweza kunyosha mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Ni kweli yeye ni muweza. Tumwambie kwamba tumesogea mtini kwake asubuhi ya leo. Tunatamani aseme na maisha yetu, tunatamani yeye aliyetufia msalabani aweze kugusa maisha yetu. Kuna watu wamekata tamaa, wengine ni wadhaifu. Tunasogea mbele zake tukitamani azungumze na sisi asubuhi ya leo.
Tuko mbele zako katika saa hii tena. Umetuhudumia kupitia uimbaji, sifa na kuabudu, kupitia matoleo pia umekuwa pamoja nasi. Wakati wetu muhimu tena huu wa kwenda kusikia maneno yako ambayo Mungu nataka useme nasi katika siku ya leo, na kwa vile unatuwazia yaliyo mema ndani ya pakeji ya neno lako, iko huduma ambayo utakwenda kuwahudumia watu wako walioko hapa Yerusalemu na kwingineko ambako watakuwa wakifuatilia mahubiri haya. Mungu yapate kuwahudumia, wapate kitu kutoka katika maneno yako. Asante Bwana, bariki mtumishi wako anayekwenda kusimama sasa, mtumie kama Bwana ulivyomwandaa. Amini Mungu umesema naye, naye yuko tayari kusema na kutano hili. Tuko chini ya miguu yako, tumesogea kwako Baba, useme nasi. Tunaomba yote haya kupitia jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mchungaji wetu kiongozi Dr. Elias Shija hajawa nasi kwa kipindi hata wiki iliyopita kuwepo. Kwa hiyo kupitia nafasi hii ambayo atakwenda kusimama kutuhudumia, atatupa na salamu pia na kutusalimia. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Elias Shija, karibu seme na kutano la Yerusalemu na kote watakapoona kufuatilia. Ubarikiwe sana.
Mtakatifu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kuwepo nyumbani tena Yerusalemu Tabora. Wiki iliyopita nilikuwa Dodoma katika kanisa letu la FPCT Capital City Church CCC Ilazo Dodoma. Bahati nzuri nikawa na washirika wawili wa Yerusalemu walikuwa Ilazo, Moses pamoja na wenzake tulikuwa nao Ilazo Jumapili iliyopita. Nitoe tu salamu kwa kanisa letu la Ilazo, na wasalimu sana. Wanasema wanatamani tutembeleane, yaani tunatoka Yerusalemu tunaenda huko na wao wanakuja hapa. Tutaona itakavyokuwa, lakini huenda kwaya yetu ya kanisa la Ilazo wanatamani sana kuja Yerusalemu, inaitwa The Warriors. Wanatamani kuja kuhudumu angalau Jumapili moja. Tuwaombee waweze kufika, lakini wanatamani pia kutuona sisi kama wazazi. Kwa hiyo tutaona jinsi itakavyokuwa. Siku hii ya leo tunapoendelea sasa na ibada, kichwa cha somo letu ni hiki: kutembea katika njia za Mungu. Kutembea katika njia za nani watakatifu? Za Mungu. Kutembea katika njia za Mungu. Imeandikwa za Mungu kwa sababu ziko nyingi. Mungu anajifunua na kutenda katika njia mbalimbali. Mungu yule yule. Sasa kwa kuanzia, baada ya kichwa hicho cha somo, kutembea katika njia za Mungu, hebu tuanze na maandiko haya yafuatayo. Andiko la kwanza kwa wale mnaopenda kuchukua kumbukumbu, tuanze na Zaburi ya 77 na mstari wa 13. Tuanze na hiyo Zaburi ya 77 mstari wa 13 pale. Baadaye nitawapa mistari mingine, maandiko mengine.
Biblia inasema hivi, Zaburi 77:13. Ee Mungu, njia yako i katika nini mliofika pale? Tuseme wote, Ee Mungu, njia yako i katika, tuseme kwa nguvu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Hata kama tutazungumza juu ya njia za Mungu mbalimbali. Kisema njia za Mungu, maana yake jinsi anavyotenda kazi kwa namna mbalimbali katika kutuhudumia kiroho na kimwili. Lakini njia kuu ya Mungu, njia kuu ya Mungu ni katika nini? Ni katika nini? Tumekwisha kusoma hapo. Ni katika nini? Ni katika utakatifu. Na ukisoma Isaya vile vile, naomba tuisome tuweke msingi vizuri. Isaya 35 mstari ule wa 8. Isaya 35 mstari wa 8, Biblia inazungumza vile vile juu ya utakatifu pale. Isaya 35 mstari wa 8 inasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu na njia kutakuwa na njia kuu na njia nayo itaitwa njia ya nini watakatifu? Itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Umeona hiyo? Muulize jirani yako, umesikia hiyo? Njia kuu ya kanisa pote ulimwenguni ni kwenye utakatifu, na hiyo inaitwa njia kuu. Na hii njia kuu, hata kama mtu ni mjinga, hajui kusoma, hana elimu, lakini ametunza maisha yake kwenye utakatifu, hatapotea njia. Tawaacha wenye elimu zao, tawaacha matajiri, taacha wenye kujiinua, tawaacha wenye kiburi. Njia kuu nikiifuata, njia kuu kiifuata ambayo ni ya utakatifu, utapotea. Kwa hiyo hiyo inaitwa njia kuu ya Mungu. Njia kuu ya Mungu ni utakatifu. Kuna watu makanisani imefika wakati wanaficha ficha mambo, hawataki kukosa ibada, lakini hawatembei kwenye utakatifu. Wana lundo la vitu wamevijaza, lakini hawatembei kwenye njia ile kuu ya utakatifu. Lakini wanataka wamtumikie Mungu. Wako tayari hata kushuhudia, wako tayari hata kusema ushuhuda, lakini hayuko kwenye njia kuu. Njia kuu ya kanisa duniani kote ni maisha ya utakatifu. Vinginevyo tutakuwa na wasindikizaji wengi sana makanisani. Kisha pishana na utakatifu, huwezi kupenya. Utapenyea wapi? Na wauliza watakatifu wenzangu wa Yerusalemu, utapita wapi? Umeachana na utakatifu. Wewe unakazana tu, unataka kumtumikie Mungu. Mungu hatumikiwi na watu wenye maisha machafu. Anataka walio watakatifu wamtumikie yeye. Shangilia Yesu kwa hilo. Anataka waimbaji watakatifu wamtumikie Mungu, wachungaji wenye maisha safi Wamtumikie Mungu. Mashemasi wenye maisha safi hawa wamtumikie Mungu, maana wanapita kwenye njia kuu ambayo ni njia ya utakatifu, na hao watawapeleka watu mahali salama. Vinginevyo Ukristo utageuka kuwa maigizo. Ngapi mmenipata sasa kwenye utangulizi? Kutembea katika njia za Mungu. Njia kuu ya Mungu ni utakatifu. Na kuna mstari unasema, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Huwezi kuifuta ile. Mungu hataijaza mbingu na watu wasio na utakatifu, haiwezekani. Si watamsumbua tu, uyaingize huko mbinguni, si atamsumbua. Kwa kuwa nimeshaiweka ile njia kuu, sasa twende sasa kwenye njia za Mungu mbalimbali. Mnifuate sasa. Twende Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 na mstari wa 7. Mstari wa 7. Shukuru watu wanafungua kwenye Biblia zao hapo. Ninaamini tumefikia. Naomba tusome pamoja, kanisa la Mungu. Uliye na Biblia tusome pamoja. Biblia katika Zaburi ya 103 mstari wa 7 inasema hivi: alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli wao waliwajulisha nini? Kwa nini imetofautishwa? Alimjulisha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli matendo yake. Tofauti iko wapi? Nitawapa mifano, mtalielewa vizuri sana hili somo. Sasa ili tupate picha vizuri, twende tena Zaburi ya 95 mstari wa 10. Zaburi ya 95 na mstari wake wa 10. Inasema hivi, Zaburi ya 95 mstari wa 10. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Miaka 40 jangwani, moyo wa Mungu unahuzunika, maana hao waliokuwa wanatembea nao hawakuzijua njia zake, lakini Musa alizijua njia za Bwana. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Mstari wa 11 anasema, nikaapa kwa hasira yangu wasiingie rahani mwangu. Sasa mnakumbuka yaliyotokea. Aliwaahidi wataingia kwenye nchi ya ahadi, lakini kila wakati ni kelele, ni fujo kidogo tu wanaanza kumlaumu mchungaji Musa, ulitutoa, uliona sasa hakuna makaburi kule, ukaona sasa tufe jangwani, umetuachisha na matikiti, mpaka matikiti wanayataja.
Ulituachisha watermelon zilikuwa zinatoka. Yaani ni ajabu kabisa. Watu waliopotoka njia. Sasa wakamkasirisha sana, akahuzunika sana. Akasema hawa nikiwaingiza pamoja na wale wanaotembea kwenye njia zangu, haitaonyesha tofauti ya mimi Mungu ni nani katika kusimamia haki yangu na utakatifu wangu. Kwa hiyo hawakuingia rahani mwangu. Si mnakumbuka kizazi cha miaka 20 na kuteremka chini ndio waliingia pamoja na Kalebu na Yoshua. Wengine wote walianguka jangwani. Kwa nini? Hawakuzijua njia za Bwana, hawakutembea kwenye njia ile kuu.
Mkurugenzi wa Mtawa Investment Company Limited anawatangazia wanatabora wote kuwa amefungua dispensari mbili Tabora mjini. Dispensari ya kwanza ni Jebu Dispensary ambayo inapatikana Tabora mjini, kata ya Tambukareli, karibu na shule.
Hebu twende Waebrania 3 mstari wa 10.
Jebu Dispensary
Waebrania 3 mstari wa 10. Waebrania 3:10. Yanafanana na yale maneno aliyopita. Anasema, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Neno hili limerudiwa katika Agano Jipya. Hapa anazungumza juu ya watu aliowatoa yeye mwenyewe kama tunu yake, na alitarajia watatembea kwa uaminifu katika njia kuu ya utakatifu, ili yale mapenzi yake aliyokusudia yaweze kutimizwa kwa maisha yao. Kuna watu wanang'ang'ana tu, ahadi za Mungu lazima zitimie, lazima mwaka huu usiishe, lazima nipate. Unatembea kwenye njia ya utakatifu? Unatembea katika sheria ya Bwana? Maana ahadi za Mungu katika Biblia zinatimizwa vizuri sana kwa watakatifu wake wanaotembea kwenye sheria yake, wanaotembea kwenye njia kuu. Na alichokisema Mungu, chochote alichokisema Mungu huwa anakisimamia. Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu, tuko pamoja mpaka hapa, kutembea katika njia za Mungu. Sasa hawa aliyowasema katika maandiko haya ambayo tunayasema ndio wale ambao kwenye Zaburi ya 103 inasema ya kwamba alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Iko hivi, wakati Musa anawaongoza wana wa Israeli, alikuwa anapokea maelekezo kutoka kwa Mungu, atembee vipi, apite wapi, asipite wapi. Kwa hiyo alijua njia. Walipofika bahari ya Shamu, ambayo kanisa lote tunajua habari za bahari ya Shamu, tena asisijue mtu aliyeokoka, zinajulikana sana. Alipofika bahari ya Shamu, wao cha kwanza ni kulia na kumulilia, maana hawajui njia, hawajui njia za Bwana. Sasa Musa yeye alichokifanya, alilia, lakini anamuuliza Mungu kwamba kwa changamoto hii ya bahari ya Shamu tunaenda wapi sasa? Alipouliza hivyo, Mungu naye akamuuliza, una nini mkononi mwako? Maana alikuwa amempa kifaa cha kukitumia kutembea kwenye njia. Alikuwa amempa ile fimbo. Nakumbuka ile fimbo ndio aliipiga chini ikameza wale nyoka wote waliojaribu kuigiza, wale wadogo wadogo. Ile fimbo ya Musa ikawameza wote, fyu, wote. Maana wachawi nao walijaribu kuigiza njia za Mungu, zile huwezi kuziigiza kwa namna hiyo, akawameza. Sasa ile fimbo alikuwa nayo mkononi, nifuate vizuri, hiyo ni fimbo anayo mkononi. Mungu akamuuliza, una nini mkononi mwako? Na fimbo. Ambia sasa Cha kwanza ufanye hivi, waambie wana wa Israeli wasinililie, waambie wanyamaze kimya. Na hawa Wamisri wanaowafuatia hawa ndio mnawaona kwa mara ya mwisho, hawatakuwepo tena. Cha kufanya, inua sasa hiyo fimbo, yapige hayo maji. Hayo ni mazungumzo kati ya Musa na Mungu. Wana wa Israeli huko kwenye kambi, wao ni manunguniko, wao ni kuchallenge, yani ni watu wa kuchanganua tu. Unaona sasa sisi tuliwaambia, mbona sasa imekuwa hivi? Yani wao ni gumzo la namna hiyo, lakini yeye anawasiliana na Mungu. Kwa hiyo Musa kwa upande wake alizijua njia za Mungu, alijua kwa nini huu muujiza umetokea. Wana wa Israeli walipoona bahari imepigwa na imegawanyika kulia na kushoto, hayo ni matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo wao waliyaona matendo makuu ya Mungu ya bahari kufanya nini? Kugawanyika. Lakini kwa nini bahari imegawanyika? Hawakujua. Aliyekuwa anajua ni yule aliyeinua fimbo akayapiga yale maji yakagawanyika. Alijua kwa nini maji yamegawanyika. Wao wakaishia kushangilia matendo makuu ya Mungu. Mnajua kwa nini imetokea? Muulize Musa. Sasa baada ya hapo si wakachangamka. Biblia katika Agano Jipya inasema hivi ya kwamba hivi mti mchungu unaweza ukatoa na kitu kitamu. Sasa wana wa Israeli walikuwa waajabu sana. Likigeuka, vinywa vinaanza kuzungumza maneno mazuri. Kidogo tu uchungu unaingia pale pale. Kinywa kile kile. Ndio tabu yao. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yao. Na ndio kizazi hiki kinakimbilia miujiza, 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 miujiza. Na tuna haki ya kupokea miujiza ile ya halali kutoka kwa Yesu. Lakini je, unajiuliza miujiza inafanyikaje? Ile source, kile chanzo cha huo muujiza unakijua? Maana wanataka kuona matendo ya ajabu, lakini nani anayejua yanatendekaje? Na source ya hayo matendo yanayotendeka, nani anajua? Ni yule anayetembea na kuzijua njia za Bwana. Hebu tumshangilie Yesu wa Nazareti. Ni yule anayetembea na kuijua njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila mimi kurudi tena hapo, hebu andika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 22 mpaka wa 25a. Nitausimulia tu maana unaeleweka sana. Kutoka 15 22 mpaka 25a. Baada ya wana wa Israeli, nataka nielezee sasa. Musa alizijua njia na wana wa Israeli matendo. Kwenye habari hiyo ambayo umeiandika hapo iko hivi: baada ya kuvuka sasa bahari ya Shamu kwa muujiza mkubwa, Miriamu dada yake na Musa akatunga na wimbo wa mama na mkutano wote wakaanza kuimba sifa, shangilia Bwana. Wametembea wakafika mahali ambapo wakakosa maji ya kunywa kwa muda wa siku 3. Hakuna maji, na wako safarini, wako jangwani, wana watoto, wana mifugo, wana watu wenye ulemavu, yani timu yao imekamilika kijamii kama jamii ilivyo. Maji siku 3, hakuna maji ya kunywa, isipokuwa mahali hapo paliitwa Mara, isipokuwa yalikuwepo maji machungu, yapo lakini machungu. Kwa hiyo walipojaribu kwenda kuyanywa, ni kama umeweka kitu gani, wanayatema. Huwezi kupikia, huwezi kufanyia chochote, ni machungu jamani. Siku 3. Ukizungumza siku 3 bila maji ya kuoga, si labda ya kuoga, walioga hayo machungu unaweza ukaoga, lakini ilikuwa ni mahali panaitwa Mara, mahali pa uchungu. Yaani kama ni changamoto unasema ya kwamba wamefika mahali penye uchungu, mahali ambapo hakuna jawabu. Kumbuka wametoka kuvuka bahari ya Shamu na muujiza mkubwa, Wakongomani wanasema muujiza kabambe umetokea. Sasa wanazunguka na maji machungu. Sikiliza, kwa sababu Musa alizijua njia za Bwana, anavyotembea Mungu. Cha kwanza baada ya hapo ni kurudi kwake. Mungu, ninaomba unisaidie. Akaanza kuomba pale, akaanza kuomba pale. Wakati anaomba Mungu, ile fimbo iliyogawanya bahari ya Shamu anayo mkononi. Kuna kitu cha kujifunza hapo katika kutembea kwenye njia za Mungu. Kuna kitu cha kujifunza hapo, na kitu chenyewe ni hivi: unapotembea na Mungu usiwe na mazoea. Kuna watu wanatembea kwa mazoea, wanapishana na uongozi wa Roho Mtakatifu kwa sababu anajua haya ninayajua, haya nimeyazoea, hata safari ile nilifanya hivi. Kwenye kutembea na Mungu ni kitu tofauti kabisa. Sasa kilichotokea kinachofundisha sasa, Musa alizijua njia za Mungu na wana wa Israeli matendo yake. Musa alipoomba, hata kama fimbo alikuwa nayo ile ambayo imegawanya bahari ya Shamu, akaambiwa hiyo haitatumika. Kuna njia mpya ambayo nataka nikuonyeshe itakayobadilisha uchungu, itakayoondoa haya madhira kwa wana wa Israeli ili safari iendelee. Akamwambia, nitakuonyesha mti. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanifuata sawa sawa njia za Mungu? Ndio tumeanza sasa. Nitakuonyesha mti. Katika hali ya kawaida ingekuwa labda mimi na wewe ungesema maji machungu utalinganisha na bahari ya Shamu hapo. Hii fimbo siniitupie tu mara moja. Angeweza kuitupia ile fimbo isingezaa kitu chochote, kwa sababu Mungu hatembei kwa photocopy, anatembea kwa original kila wakati. Kila wakati ana jawabu. Na hivi ninavyozungumza hapa, uko kwenye mahali umefika panaitwa Mara, lakini nataka nikuambie Mara haiwezi kufua dafu kwa Yesu Kristo mwenye uwezo wa kubadilisha Mara. Ingekuwa fulani sema, hebu pisheni hapo mkaone hapo kafimbo ka bahari ya Shamu, pisha alafu akatupie sasa kwenye maji, yasingebadilika. Mungu akamwambia, nina kitu kipya nataka kukufundisha ujue kutembea na mimi. Akamwambia nitakuonyesha mti. Na pale sasa kulikuwa na miti, sio tu kwamba ule mti ulikuwa wenyewe tu ni wa kwenda. Alipoambiwa nitakuonyesha mti, akaanza sasa kutembea pale kwenye ile miti iliyokuwepo pale. Anafika hapa anaambia sio huu. Anafika hapa anaambia sio huu. Anafika hapa huo huo. Ninafanyaje sasa? Chuma tu matunda yale majani yake. Kisha chuma yale majani yake, nenda kayatupie kwenye maji, kaweke kwenye chanzo cha maji. Haya, Na kwa sababu alijua kutembea na Mungu, neno ambalo nataka sasa nililete ambalo ni la muhimu sana kwenye kutembea kwenye ahadi za Mungu ni kutii. Mwambie jirani yako kutii. Kutii kwa Mungu kunazaa miujiza mikubwa sana. Yaani Mungu azungumze, utii. Hata kama akili yako haina matunda, lakini Mungu amezungumza. Kwa maana ya kwamba nikisema haina matunda maana yake huelewi, lakini Mungu amezungumza, tii. Utakapotii njia itafunguka ambayo hata wewe huijui. Kwa sababu kwa Mungu kuna hazina zimestirika ambazo hatuzijui. Mambo mengi hatuyajui, tumepewa kuyajua machache, lakini yeye kwenye hazina zake kuna mambo ambayo hatuyajui. Kwa kutii yanawekwa wazi. Kwa kuwa Musa alijifunza kuzijua njia za Mungu, akatii. Nataka nikukumbushe kwamba neno hilo linahitaji utii. Sio kitu kingine, sio elimu, sio ufahamu, ni kutii. Kwa sababu ni kama vile haina mantiki. Sina na fimbo mkononi hapa. Hii fimbo iliyobadilisha bahari ya Shamu ninayo hapa, lakini Mungu anasema achana na hiyo.
Nina kitu kipya, achana na mazoea. Nina njia mpya ambayo nataka nikupitishe. Kachuma akaja akaweka kwenye chemchemi ya yale maji ya Mara. Wasomaji wa Biblia wanasema kwamba Mara ilikuwa ni mahali pa kukatisha tamaa, moja hiyo, mahali pa discouragement, Mara. Lakini Mara hiyo hiyo ilikuwa ni mahali pa mwanzo mpya wa kumjua Mungu. Wengine mmenielewa. Mara ilikuwa ni mahali kama pa kukatisha tamaa, lakini bii yake Mara palikuwa ni mahali pa mwanzo mkubwa wa kumjua Mungu, kwa sababu ile njia ya zamani haikutumika. Kwa hiyo aliyekuwa anafaidika pale ni yule ambaye alitii na kujua kumbe Mungu hata akiniambia siku nyingine nitamfuata yeye, sitafuata vile nilivyo navyo, vitendea kazi nilivyo navyo, nitamfuata yeye. Haleluya watakatifu. Sasa unajua ni nani alikuwa wa kwanza kuyaonja yale maji? Maana watu wanaunguruma huko. Wewe kama imeshindikana uturudishe Misri. Mtavukaje sasa bahari ya Shamu imeshajirudisha? Mnapitaje? Kama ingekuwa ni yale mabishano ya kawaida, niwaambia haya rudi tuone. Lakini wote wanamtegemea anayejua njia. That is the point. Anayejua njia, anayetembea na Mungu anayejua njia. Akayaonja maji. Alipoyaonja namna hii ni mazuri. Nafahamu yale ni maji ya muujiza sasa, ni mazuri, ni ya viwango. Akawaita wale wakuu wa makundi, akawaambia fulani sogeni hapa, fulani sogea hapa, leta watu wako kwa zamu hapa, maana maji sasa yako vizuri. Ukitaka kuhakikisha na wewe yaonje. Wakayaonja. Wakaanza sasa kuwaleta kwa makundi, maana wangewaambia njoni wote, mauaji ya kukanyagana yangetokea pale. Kaja wakaja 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 wakaja, wakaanza na kumwambia Mzee Moses shikamoo, Mzee Musa Bwana asifiwe sana. Wale wale walimwambia hakuna makaburi wewe. Punga mkono, punga mkono. Wangapi tunatamani kuzijua njia za Bwana? Mimi ni mmoja wapo. Tamani nizijue njia za Bwana na jinsi anavyotenda na jinsi anavyofanya kazi. Katika kutembea na Mungu sio kwamba changamoto hazitakuwepo, lakini yeye sasa ndio mtaalamu wa kutatua changamoto, iwe magonjwa, iwe uchumi, iwe shida yoyote, sio matatizo gani ya hapa na pale, yeye ana uwezo, huwezi kumwekea mpaka. Ana njia za kupita na kuchanganua. Kutembea katika njia ya Mungu, kujifunza watu na kutenda kazi katika mazingira tofauti tofauti. Maana hata majawabu ya Mungu hayaji ya aina moja, kwa sababu changamoto ni za aina mbalimbali. Kwa hiyo anatatua kufuatana na jinsi tatizo lilivyo, na kwa taarifa yako anayajua yote. Hata kwenye ibada hii anajua kila kitu na ametengeneza njia. Upo mpango kutoka mbinguni wa kutatua shida yako. Hiyo Mara ulioifikia sasa itageuka kuwa kitu kitamu, sio uchungu tena. Kwa sababu gani? Mungu ana njia mbalimbali za kuingilia kati, hana njia ya aina moja. Kuna wakati mwingine nimekuwa kiongozi sasa wa kanisa na mimi hapa Yerusalemu na kule taifani, nimejifunza hivi: kuna wakati mnaweza kuwa na maswala mbalimbali, mnajaribu kwenye vikao hayaendi, mnaahirisha, mnaenda tena mpaka na tume zinaundwa kutatua tatizo. Lakini nimejifunza kitu kimoja, mkirudi kwa Mungu anatatua njia, pengine kwa kutuma mtu huyu mmoja kwenye ile ile shida ambayo mmekaa watu 20, anatuma mtu mmoja anaenda kutatua. Kwa hiyo kamati sio garanti kwamba inaweza kutatua tatizo. Anayetatua tatizo ni Mungu mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaye uwezo wa kutatua changamoto za aina mbalimbali ni Mungu mwenyewe, na anaweza kutumia mtu mnyonge kabisa kuliko yule mliyemtarajia, akiwa amekuwa kama mjumbe wa Bwana kwa ajili ya swala husika.
Na Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano wa pili. Musa alizijua njia za Bwana, wana wa Israeli matendo ya Mungu. Njia Musa alizijua, jua jinsi Mungu anavyotenda. Sasa twende mfano wa pili, Daudi. Andika Samueli wa pili sura ya 5. Tuanze na mstari wa 17. Huo ni mfano wa pili. Nina mifano mitatu. Watatu utakuwa wa Yesu Kristo mwenyewe. Twende mfano wa pili wa Daudi mwana wa Yese. Katika Samueli wa pili, fungua. Shukuru muda wetu ni mzuri kabisa, mpaka na nusu nitakuwa nimeshamaliza. Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5, tuanze na mstari wa 17 mpaka wa 25. Haleluya watakatifu, tuko pamoja mpaka sasa? Haya, Samueli wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 25. Tunaangalia njia za Mungu na watu walivyotembea naye katika njia zake. Tusome, maana najua wengi tumepata. Biblia inasema hivi: na hawa Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akafanya nini? Mlio na Biblia, huo ndio ufunguo. Basi Daudi akauliza kwa Bwana. Watu wote wanaotembea katika njia za Bwana ni watu wanaouliza Mungu, wanaotaka maelekezo kutoka kwa Bwana. Akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa Daudi, nirudie mstari. Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Hilo ni neno kutoka kinywani mwa Bwana mwenyewe. Panda na kuruhusu. Mstari unaofuata. Basi Daudi akaja Baal-Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya nini? Ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal-Perasimu. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Nisikilize sasa. Hii ni awamu ya kwanza ya Daudi. Anapigana na Wafilisti akiwa mfalme. Wamesikia tu kwamba ameshaapishwa. Sasa kama mnakumbuka, Daudi huyu kabla ya kuapishwa kuwa mfalme akiwa mchunga kondoo, aliwahi kuua kiongozi mkubwa wa Wafilisti anaitwa Goliath. Hapa alikuwa hajawa akiwa kijana. Akaondoa aibu kwa Israeli. Waliposikia ametawazwa, wakasema tumuwahi, tumuondolee mbali kwenye ufalme. Si mnakumbuka alivyotufanya? Tumuwahi. Kwa hiyo wakajipanga. Walipojipanga, akapata habari kwamba wamejipanga.
Kwamba wanakuja. Cha kwanza sasa kwako, Bwana, niende nisiende? Bwana akamwambia nenda, maana utawapiga. Kwa maneno mengine, Mungu anasema hivi ya kwamba wewe nenda ukapigane nao, mimi nitakushindia, utawapiga, hakuna shida. Kitu alichokifanya Daudi, Biblia inasema hivi, Daudi akaenda ngomeni. Nataka nieleze kidogo hapa, maana kuna kitu kizuri sana kwenye ngome. Alienda ngomeni kufanya nini? Alikwenda ngomeni kupata nguvu na kuandaa silaha sahihi kule ngomeni. Biblia ya Kiingereza inasema he went to the stronghold. Alienda kwenye ngome, kwenye silaha. Akakaa na watu na wale wapiganaji, akamwambia silaha zipo, ambia kila silaha ipo. Akakagua kwanza, akajua kule kwenye ngome silaha zipo. Kuna pointi kwamba adui anapokuja kwako kwa namna yoyote ile kukushambulia, wakati mwingine huwa anakuvamia na kuvamia kwa njia yoyote ile, usifanye haraka kuchukua maamuzi, tulia kwanza. Unaweza kufanya maamuzi yasiyoiva. Tulia kwanza. Daudi akaenda akatulia ngomeni, akachunguza uwezo alio nao, kwa maneno mengine, kule ngomeni. Lakini jambo la pili, kwa nini alienda ngomeni? Ilikuwa ni kupanga mbinu za kushambulia, namna watakavyoshambulia. Kayakamilisha hayo, basi baada ya hapo wakaingia vitani. Nataka niseme jambo moja zuri sana kwa wewe unayetembea na Mungu na Mungu amekubariki. Iko hivi, wakati mwingine, na hiyo nimejifunza kwangu, nimejifunza hata kwa watu wengine. Wakati mwingine Mungu akianza kutembea na wewe anakuchukua kwenye viwango mbalimbali vya maisha. Labda unatoka mafanikio haya unaenda mafanikio mengine kidogo ya juu, unatoka mafanikio haya au unaenda kwenye jambo hili linafanikiwa, unaenda. Maadui wakisikia huwa hawafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri mafanikio yako kila mtu atakupigia makofi. Ah, umepandisha cheo, hongera sana. Wengine watapiga makofi wale wa karibu na wewe. Wengine watauma kidole namna hii. Amepanda cheo, unasema nini? Ameapishwa. Kweli mnasema kweli ameapishwa. Amekuwa mkubwa sasa. Twende tukamalize huyu mtu. Kwa hiyo mafanikio yako yanavuta changamoto ya aina fulani ya yule adui kujaribu kukutikisa. Hakuna aliyefanikiwa asiyetikiswa. Kama mnanielewa. Wangapi wananielewa? Hakuna aliyefanikiwa ambaye hajatikiswa. Iwe kwenye biashara, iwe kwenye nini, watakutikisa. Mwalimu, umeimba vizuri sana na mama hapa. Nzuri kabisa na binti yetu. Nikawa naongea na bibi yake mama Shija hapa. Ananiambia kumbe binti yao amekuwa mkubwa namna hii. Nasema sawa. Niwaulize tu kanisa, si hawa ni wapendwa wetu hapo. Ehe, mliwaonaje hapa? Wametubariki. Usiache kuisema hiyo. Wametubariki. Familia ya Mwalimu Shukrani wametubariki. Tupige makofi, wametubariki kwa uimbaji. Lakini sasa kwa sababu nafundisha, sio kila mtu anapiga makofi tuliyoyapiga sisi hapa. Nitaka nikuulize, hebu muulize jirani yako, kweli amefurahi? Atuachane na haya. Simuulize. Maana ninafundisha. Sasa sitaki kusema mengine, mmeshanielewa. Maana mwingine baada tu ya kutoka hapa anasema nao eti wameenda kuimba ili iweje sasa wanaimba wote. Sitaki kusema humu humu, labda mahali fulani. Na mkipanda viwango na changamoto inapanda. Mnielewe wa Kristo.
Kwa chini sipati haya madhira yote. Sasa Mungu amenibariki, ndio amenifuata. Muulize Daudi alipopandishwa kwa mfalme, ndio wakainua mtutu, wanataka wamuondoe. Wewe ni nani? Muulize jirani yako, wewe ni nani? Wewe kaa sawa sawa na vita vile vya kiroho, na Yesu Kristo ndio jemedari mwenyewe. Mtu asitishie mafanikio yako, yawe ya kiroho, iwe huduma yako. Endelea na huduma yako, simama kama mjasiri, nenda mbele, maana wapo na wengine watabeza. Isiyobezwa ni pesa peke yake. Kawe kajero kana heshimiwa. Unakuta vijana una jero hapa rafiki yangu. Kana heshimiwa kajero. Cheza na hela. Kwa hiyo akashinda. Kwa nini alishinda? Alizijua njia za Bwana. Alishinda kwa sababu alimuuliza Bwana na Bwana akamwelekeza. Kwa maneno mengine, alielekezwa akafuata ile njia aliyoelekezwa na Mungu, pita humu. Alipopita humu akawashinda Wafilisti. Angechanja mbuga toka, angesikia tu ya kwamba halo nani, hebu mkuu wa majeshi andaa majeshi hapo, wasituchezee hapo. Hawajui ya kwamba mimi niliwahi kuua Goliati na kombeo. Sembuse sasa tuna manani hapa yamekaa mabomu yamo humu ndani. Wewe, hatuendi kwa mabomu, tunaenda kwa jina la Bwana, tunaenda kwa nguvu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akisema yako mabomu, hayako mabomu, wataniona ninapaa, kwa sababu wa mbinguni yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na mimi. Tembea na Mungu huko kwenye ulinzi wake, kwenye ulinzi wake. Watajaribu lakini hawataweza. Awamu hiyo ya kwanza Daudi akaishinda. Alimuuliza Bwana na Bwana akamwambia nenda pigane nao, utawapiga. Si walirudi tena mara ya pili? Wakaenda tena wakajipanga. Ametupiga eh. Kuna mahali tu tulikosea. Ni kama kwenye mchezo, hii michezo inaendelea ya kani hapa. Wale wachambuzi ukiona timu zinacheza baadaye wanakaa wanaanza kuchambua. Kuna kosa tu la kiufundi mahali fulani. Hii timu ingefanya hivi, wasinge. Yaani utafikiri wamo uwanjani. Lakini wanajua kuchambua kwamba watakapo ya nani mechi nyingine wakiyarekebisha haya na haya, bila shaka timu yao itakuwa nzuri. Hasa yule wa upande wa kulia, ile namba 11, yani wanachambua utafikiri. Wale jamaa wakaenda wakakaa kikao, wakasema kupigwa sawa, tumepigwa, tunakubaliana na pigo, lakini sasa tumeshajua njia, tujipange upya. Mnasemaje? Ndio, tuchezee Daudi. Nani Daudi? Si wakajipanga wakarudi. Daudi akasikia jamaa wanarudi pamoja na kutandikwa mpaka wakaacha masanamu yale waliacha tukayaondolea mbali, pamoja na kuwatandika wanakuja. Mzee, yanakuja yale mavichwa maji yanakuja. Lakini nafikiri nasema ya kwamba hebu shuka hapo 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 tuliposoma, shuka tu maneno machache uone ilivyotokea. Mstari wa 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya kondeni mwa Warefai. Hili konde la Warefai ni lile lile ambalo mwanzoni walikuja, akajitawanya, wakatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. 23 inasema hivi, naye Daudi alipouliza kwa Bwana, twende kwa uangalifu sasa hapa tunajifunza jamani. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, upande, ndio na Biblia inasemaje hapo? Si niliwatandika juzi. Kuna jipya. Aka njia za Mungu ni za ajabu, akarekebishwa. Akaambiwa hivi, usipande Zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya Mifolsati. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Mifolsati, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka nyuma. Ametoka wapi? Mbele yako, awapige. Hapa anapiga tena Daudi. Mungu mwenyewe yuko mbele anapiga. Daudi yuko nyuma sasa. Awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi. Vile vile, ile neno vile vile maana yake kufuata njia ya Mungu, kufuata maelekezo ya Mungu kama Bwana alivyomwagiza. Naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Kilichotokea ingekuwa ni sinema ya ile sinema ya kwanza na hii ya pili. Sasa hii ya pili anaambia usipande. Ile ya kwanza ukisoma Biblia zile za Kiingereza inasema hivi ya kwamba ile vita ya kwanza alienda straight forward, alienda ana kwa ana, moja kwa moja. Lakini hii ya pili Mungu akamwambia cycle them behind them. Hivi tunajifunza kitu hapa kwamba adui, hebu ndugu yangu njoo hapa, tufanye kazi ya Mungu pamoja. Mshangilieni mwalimu. Mwanzoni uniangalie hivi. Mwanzoni wakati wanapigana ile mara ya kwanza ilikuwa nilifanya na wewe hivi. Ni mtoto. Ni mtoto kwa mtoto. Huyu jamaa nikamshinda, akaenda kujipanga. Anaenda kujipanga, hebu sogea huko sasa. Anajipanga, akaja akasimama hapa, anajua Daudi atatokea huku huku anakotokea. Mimi Mungu ameniambia ni cycle behind. Yeye amepanga na macho anakodoa huku, mimi kumbe nimeamka. Usiniangalie, angalia huku. Mungu amemwambia usipande kama mara ya kwanza, panda lakini uende nyuma yao. Wamejitawanya huku, walishitukia za mgongoni ko. Hebu nenda ndugu yangu, tumefanya kazi ya Mungu pamoja. Wangapi wameelewa njia za Mungu zilivyo za ajabu? Mungu hana njia moja. Mwambie sasa jirani yako, Mungu hana njia moja ya kukusaidia kwenye hii changamoto. Anazo njia nyingi. Tulia. Atatokea kwa njia ambayo utashangaa. Atakunasua hapo ulipotegwa ukawa kwenye mtego unashindwa kujinasua, atakunasua kwa njia ya ajabu kabisa. Nasema utanasuliwa, utatolewa, kwa sababu njia za Mungu ni za aina mbalimbali. Tumwangalie Yesu, mwambie jirani yako sasa twende kwa Yesu mwenyewe. Na kwa Yesu tunataka kuangalia eneo la utendaji kazi wake kwenye uponyaji. Kwenye karama za Roho Mtakatifu imeandikwa karama za kuponya, sio ya kuponya, za kuponya. Kwa sababu hata Roho Mtakatifu anapofanya kazi anaponya kwa namna mbalimbali, staili mbalimbali. Sasa Yesu, niwapeleke tu haraka kwa kuwasimulia hizi habari. Ukipenda uziandike tu, alafu mimi nikusimulie tu. Andika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Naona tuisome, tuna muda, muda wetu ni mzuri, naenda vizuri. Twende haraka. Yohana, ile nyingine ndio nitaisimulia. Tunamfuata Yesu na njia zake za utendaji kazi. Tunaangalia eneo moja la uponyaji. Yohana sura ya 9, fungua tusome pamoja, utafurahi. Na ndio maana watu Mungu anafanya kwa njia hii, baadaye wanataka kuifanya kwa iwe doctrine, iwe fundisho. Kumbe anatatua tatizo kwa wakati ule, sio kwamba ndio litakuwa doctrine, litakuwa fundisho.
Hakutengeneza doctrine. Watu wanaanza kutengeneza doctrine. Kwa nini watu wanauza maji? Wametengeneza doctrine, fundisho limegeuka kuwa fundisho. Yesu alifanya vitu vingine, hakuvirudia tena. Alifanya kwa mazingira yale na alikuwa ni sababu ya kufanya. Twende Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza. Tuisome hiyo habari, ni nzuri sana. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Huyo ni Yesu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Mtu huyu ni mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwa kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu anaeleza hivi. Muda nilipokuwa ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, sikiliza sasa. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Sema Hebu ifanye leo. Ifanye. Useme tu ya kwamba si Yesu alifanya, na mimi naanza kuwapaka matope kama Yesu alivyofanya. Nafuata maandiko, sinibabaishe. Sasa watu wanatengeneza doctrine kwa kutokuelewa kwenye issues ambazo Mungu anazitenda kwa wakati. Kwa wakati huo inakuwa imejifuta na amefanya hivyo kwa sababu zake mwenyewe. Sasa twende kwenye point. Yule mtu jamani akaambiwa sasa, si amepakwa matope namna hii, akaambiwa kaoge kajioshe kwenye birika la nani sasa. Anaenda anaenda anaenda. Akaenda akajiosha. Maana ameambiwa. Tusome, inanoga zaidi kuisoma. Tusome, muda wetu unatutosha. Akaupaka tope za macho, akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi anafanya nini jamani? Anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu sio yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Yaani aliyetendewa akasema msibishane, simniulize mimi, mimi ndiyo yule. Kaikata hiyo kesi, mimi ndiye. Na njia ninachozungumza hapo ni njia aliyotumia Yesu. Njia aliyotumia Yesu hakurudia kuitumia njia hiyo tena, lakini alipona yule mtu. Baadaye alifuatwa sasa na msururu wa, tungesema waandishi wa habari, watu wanaenda muuliza, ni wewe kweli? Wakaenda kwa wazazi wao, wanasema ndio, amuulizeni mwenyewe, maana waliogopa sasa wakisema ya kwamba ni yeye watazua kesi kwa wale Mafarisayo. Wanasema ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Msituingize kwenye matatizo. Lakini amepona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Njia za Yesu ni za namna mbalimbali katika kutusaidia. Usifikiri umekwama hapo unasema ndio mwisho wa dunia. Utakwamuliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Utachomolewa hapo. Nasema kwa mamlaka ya Yesu Kristo unatolewa hapo kwa jina la Yesu. Hata kama umenaswa namna gani, unatolewa hapo kwa jina la Yesu. Yule akapona. Mfano wa mwisho, namna ya pili ni ya Bartimayo, na yeye ni asiyeona kama huyu mwingine. Bartimayo, Yesu anatoka Yeriko anaelekea Yerusalemu na msafara na wanafunzi, akasikia Bartimayo, akasikia Yesu anapita, si akaanza kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mashemasi wakasema nyamaza. Yesu mwana wa Daudi, ndio akapaza sauti, unirehemu.
Na wanafunzi wakaingia. Tuwe na nidhamu tafadhali, itifaki lazima izingatiwe. Kuna cha itifaki mtu ana shida, itifaki itafuata baadaye nikipona. Sasa hivi sio wakati wa kufuata itifaki, nataka kuona. Bartimayo akafanya msafara wa Yesu ukasimama. Akauliza, vipi? Kuna jamaa mmoja anaita. Alipokaa kweli hivi akamsikia, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akagundua ni sawa, ni sawa. Akawaambia wale waliokuwa wanamwambia nyamazeni, akawaambia hebu muiteni. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe ndio huko kimbelembele. Nyamaza, alafu ndio anakutuma mwite. Unajisikia? So tatamani ukimbie huo mkutano. Naona kama umechacha, kumbe ndio umenoga sasa. Haleluya watakatifu, haleluya. Kuikata hiyo habari kwa sababu mnaifahamu. Jamaa akafaulu. Alipofaulu, Bartimayo naye alikuwa na vimbwanga vyake, staili yake, ile anaambiwa inuka, anakuita. Sasa akaanza na kuvua na lile vazi, akatupa lile vazi. Wengine huwa hawajui kwa nani atupa hilo vazi. Kwa faida ya ambaye hajui ni kwamba wakati ule wasioona walikuwa na mavazi kama uniform za kuombea mtaani. Kwa hiyo ukimwona mtaani pale unajua ile nguo yule ni mtu asiyeona. Kwa hiyo unapita unamsaidia. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa na vazi la kuitwa kipofu. Aliposikia naitwa na Yesu, moyoni akasema hii uniform ya nini? Uniform ya nini? Leo si siku yangu. Akalitoa lile vazi akalitupa. Alipofika mbele za Yesu anaulizwa tena na Yesu, unataka nikufanyie nini? Nataka nipate kuona. Nataka niwaulize. Yesu aliweka mkono. Muulize jirani, Yesu alimwekea mkono? Alimwambiaje? Alimwambia tu hivi, wala hakutema tena mate wala nini. Alimwambia tu, imani yako imekuponya, anza kuondoka uende. Hawakushikana hata mikono. Imani yako imekuponya, kulia, geuka, mbele, tembea. Ila anapiga hatua tatu, jamaa kaona. Kwenye utii wa neno. Tunarudi pale pale kwenye utii wa neno. Angeanza kubishana na Yesu. Yesu, tunaambizana tu hivi hivi, si nione hata kama mkono kako. Achana na mkono, tamko limeshatoka. Utaona mbele kwa mbele. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Nimalizie na ushuhuda wetu hapa Yerusalemu. Niliwahi kusema nadhani mara moja siku za nyuma. Wakati tunasumbuka na ujenzi hapa Yerusalemu, yani tunasumbuka, tumo kwenye ile jengo la zamani, tulishazuiliwa kujenga. Kule manispaa wameweka watu pingamizi, hakuna kujenga. Mzee anakumbuka, mtuwekea pingamizi mpaka kesi imefika sio mpaka kwa kabidhi wasi, mabaraza yote tunaambizana tuko mpaka kwa kabidhi wasi. Mwisho watu walianza kuliuliza hilo ni kabidhi wasi ni nani hilo? Maana hawajui kwamba ni general nani secretary. Asubuhi sasa najipanga na kusanya nguo. Kusanya nguo sasa naziweka sandukuni, niendelee kwenda Dar es Salaam. Maana nimetoka Tabora jana. Ile naendelea kujiandaa, sauti inaniambia rudi Tabora. Nirudi Tabora, nimetoka jana. Najaribu na nani? Najibaraguza, sauti inasema rudi Tabora. Halafu siambiwi unarudia nini? Hiyo ndio shule nyingine. Nikadhibitisha, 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 kwa sababu ninafahamu, huwa nafahamu kama Mungu amesema na mimi huwa najua. Nikapaki pale, sikuambia pale nyumbani kwamba nimegeuza kwenda Tabora, maana nimeweka na akiba. Nikaondoka, nilikuwa naendesha gari mwenyewe, kagari kamoja keupe kanaitwa Safi. Nikaanza kuendesha, nikatoka, badala ya kwenda Ihumwa hivi kwenda Dar es Salaam, nikaanza kuendesha jamani, kurudi Tabora.
Nimeendesha kilomita 20, sisikii kitu chochote, siambiwi lolote, naendelea, sisikii kitu chochote. Nilipofika Bahi, ukitokea Dodoma nikafika Bahi, huwa kuna kama Bahi iko chini kidogo, ile naanza kuteremka Bahi hivi, simu ikalia. Kuangalia hivi, ni mtu fulani hajawahi kunipigia muda mrefu sana. Nikapaki gari. Nilipopaki gari, ananiuliza, mchungaji Shija uko wapi? Na mimi sikumwambia niko wapi, kamwambia tu niko mahali fulani. Akaniambia mimi sasa hivi nimepanda basi kutoka Kigoma, naomba tukutane Tabora, nina jambo la kuambia hapo Tabora. Na Bahi kutoka Dodoma mpaka Bahi ni kilomita 55. Nimeendesha kwa kutii tu, narudi Tabora, sijui kuna nini Tabora. Ndipo sasa akaniambia tukutane Tabora, uwapigie, uambie, ukusanye na baraza lako la wazee, uambie nataka kuja kuwaona. Anayezungumza hayo ni kiongozi wa wale watu walikuwa wametuzuia tusijenge, wameweka pingamizi wapi? Manispaa, tusijenge. Sasa amenipigia mwenyewe, ananiambia kesho tukutane Tabora, yuko kwenye basi anatoka Kigoma, akimaliza hapa anaenda mbele. Sitaki kutaja majina ya watu hapa. Si nikaja. Unakumbuka mchungaji Musa? Niliwakusanya. Mchungaji Rumambo, sijui mzee Kauzeni, unakumbuka? Niliwakusanya. Ambia kuna mtu anakuja. Ishu yetu ya manispaa inaenda kuisha. Yule mtu sakaja. Alipokuja tumekutana naye hapa, alikuja Yerusalemu hapa hapa kwenye kanisa la zamani pale, akatuambia naandika barua kufuta hizo barua za zuio lenu la kujenga kanisa, ninazifuta. Na alikuwa ndio kiongozi wa juu wa hao watu waliokuwa wametuzuia. Si akaiandika ile barua. Tukaenda kwa mzee wetu ametangulia kwa Yesu, mzee Rofe pale, tukaweka mambo vizuri, kuna mambo fulani tuliyarekebisha pale, ikapelekwa ile barua. Si ndio kuruhusiwa kujenga Yerusalemu? Yaani tuliruhusiwa kujenga Yerusalemu kwa ulaini. Maana mwanzoni tulikuwa tunasema twende mahakamani, twende tukashtaki, twende sijui wapi. Mungu alipokuja, alikuja amenyoka namna hii. Alikuja amenyoka. Hakuna cha mahakamani, hakuna cha wapi, akatatua siku moja, tukaanza ujenzi hapa. Umenielewa sasa? Acha kupigana kwa nguvu zako mwenyewe, acha. Mungu anao mpango na wewe. Kuna jambo litatokea hata kama limekaa muda mrefu, kuna njia inakwenda kufunguliwa na Mungu kwa njia yake mwenyewe. Si ndio tukaanza ujenzi wa Yerusalemu bila kwenda mahakamani. Roho Mtakatifu aliniambia rudi. Nilikuja kwa, yani kama vile mwana kondoo nimehimizwa, nenda. Tulipomaliza ndio tukatengeneza na kamati ya ujenzi, ujenzi ukaanza. Wengine hawajui hii historia. Mzee mpaka ilikuwa imemkera sana mzee wetu, imemchosha kabisa. Ramani ipo, maana mzee ramani ya kwanza alinikuta nikiwa Dar es Salaam, tulienda naye kwa Huruma Nkone, mzee huyu hapa, kwa Huruma Nkone, tukaenda kwenye ka petrol station mahali ambapo Huruma Nkone, Dr. Huruma Nkone alikuwa anaabudia. Nilienda na mzee hapa kuchoresha ramani ya kwanza, ile ya kwanza mzee hapa alinipitia, ndio tukapigwa msumari mke, hakuna kujenga. Ilipita miaka mingapi nikumbushe, ile ya kusumbuka bila kuruhusiwa, zaidi ya mitano tumezuiliwa kujenga. Hata sasa tulikuwa mitano hakuna kujenga. Mungu akasoma kwa njia ya ajabu kwa siku moja. Simama sasa, simama. Njia za Mungu ni za ajabu. Njia za Mungu ni za ajabu. Bila shaka unaweza ukasema mimi hili jambo limeshashindikana, na ni kweli kabisa, unasema kweli, lakini sio kwa Yesu, sio kwa Mungu. Kwa wanadamu yanashindikana, yeye huwa anatokeza njia mahali pasipo na njia, na anaweza akaja kwa njia ya kinyume nyume usioijua, ukashangaa mlango unafunguka na maadui zako wote Amesema nitatengeneza meza mbele ya watesi wako. Watesi wako watakuona unafanikiwa kwa macho yao wenyewe, wanakuona unafanikiwa. Kwa nini? Tembea katika njia zake. Praise and worship. Hebu tuinue mikono tumwambie hakuna asilo. Tutaongeza ule wimbo sijui ufanyalo, lakini ukitenda nakamilika. Wakati tunaimba huo, kama kuna mtu ana jambo lake mwenyewe la aina yoyote kwenye mazingira haya ya neno hili nililonena, sogea hapa mbele, tumwambie Mungu juu ya kile unachokitaka. Neno lina nguvu na Mungu huwa analifuatilia neno lake, analithibitisha. Kama nilivyonena itakuwa hivyo hivyo. Yes, yes.
Kwako kinakwenda kukamilika. Hatujui atendavyo, lakini akiamua kinakamilika. Anaenda kukamilisha vitu ambavyo havijakamilika muda mrefu kwako, na anafanya hivyo kulithibitisha lile neno tulilojifunza. Njia zake ni za ajabu. Anakuja kwako kwa njia ambayo hukuitegemea, iwe kwa ajili ya uponyaji wa afya yako, iwe kwa ajili ya uchumi wako, familia yako, lolote lile, anatokea kwako. Inua mikono juu, naomba sasa na mtumishi wa Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako miwili. Baba, katika jina la Yesu, namuona mtoto wako huyu aliyeinua mikono juu. Unakiona kile anachokibeba kwenye moyo wake, kinachohitaji majawabu. Majawabu yanatoka kwako Yesu Kristo. Majawabu ya afya, uponyaji yanatoka kwako. Kama kuna mgonjwa hapa wa shida ya aina yoyote ya ugonjwa, nataka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe uliye mgonjwa aina yoyote ya ugonjwa, pokea uzima sasa, pokea uponyaji sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima, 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 uponyaji kwa ajili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso, mateso ya namna yoyote, kama kuna nguvu za kutumwa, kama kuna nguvu za kutumwa, kama kuna nguvu za adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia moto, moto wa kuteketeza hizo kazi za yule adui, ukanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Baba, ikiwa mkono umeinuliwa hivi, naja kwa mahitaji ambayo sio magonjwa, unajua mahitaji ya watoto wako.